Kaka, mambo vipi?
Ya alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema.
Habari ya majukumu?
Namshukuru Mungu.
Upete, wakati ambao tuko kwenye mapumziko, ligi zimeisha, timu mbalimbali zinaendelea kujiimarisha, lakini tunaona ingia toka na watu mbalimbali kwenye kikosi kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji. Tukianza kutazama vilabu hivi vitatu vya juu, Yanga, Simba na Azam, tumeona mabadiliko mbalimbali. Tukianza na Young Africans, aliondoka mwalimu Nasreddine Nabi. Kwanza nataka kusikia kutoka kwako Upete, unaiona wapi Young Africans, mafanikio ambayo waliyapata msimu uliopita na msimu unaokuja baada ya kuondoka kwa mwalimu Nasreddine Nabi?
Ni FC Bayern Munich wametoa ubingwa mara 11 mfululizo. Ndani yake wamefundishwa na walimu karibu sita. Lakini pia ni Juventus ambao walitoa ubingwa wa Italia karibu mara sita mfululizo wakiwa na walimu tofauti. PSG pia the same. Manake ni the way tu ambavyo mwalimu anayekuja anaelewa nini kuhusu utamaduni wa timu. Lakini pia ukumbuke Young Africans hawajabomoa sana timu yao. Yaani timu yao basis za wachezaji ni zile zile, hasa wale wachezaji waliokuwa wanaamua matokeo ya msingi. Namzungumzia Djigui Diarra bado yupo kwenye safu ya ulinzi, yote bado ipo kama ilivyo, haijacheka hata kidogo. Ukija kwenye eneo la kiungo mpaka sasa hivi hakuna mchezaji wa muhimu ambaye wamempoteza kidogo Faisal, lakini tayari alishaondoka kwenye mipango ya timu tangu Januari. Ukija kwenye eneo la mbele mpaka sasa hivi bado haijatolewa taarifa yoyote ya kuondoka kwa mtu yoyote kati ya wale waliokuwepo. Wameondoa mawinga ambao ilikuwa in and out, na kwamba hata wasipokuwepo bado huioni athari yao ya moja kwa moja. Maana yake wanakwenda kuleta watu ambao wanakuja kutoa tofauti na kile ambacho kilikuwa kinatolewa kilichoonekana ni kidogo. So definitely Yanga Afrika wanayo nafasi ya kucompete na ya kusumbua vile vile. Hakuna namna duniani unaweza kuma outclass bingwa mtetezi, hakuna namna. Yaani ni wewe tu uwe na matatizo yako ndio useme kwamba bingwa mtetezi hana nafasi ama vitu vingine vya kufanana na hivyo, lakini kwa kawaida bingwa mtetezi yoyote ana nafasi na ana nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu yeye tayari anazifahamu njia anazotumia kushinda, na ukumbuke huyu kashashinda mara mbili mtawalia. Kwa hiyo hajapoteza kitu kikubwa zaidi ya benchi lake la ufundi, eneo ambalo ni la mwalimu mkuu peke yake mpaka sasa hivi. So kama watakuja wengine kuondoka, to me watu ambao wanaweza nikawa na mashaka na nafasi ya Yanga kama wataondoka, nitakwambia ni kwa upande wa management, kama ataondoka Hersi Ali Said, naona amejipambanua, lakini pia kama ataondoka msaidizi wake yule Vice Arafat Haji, kama wataondoka hao ndo naweza kuona Yanga ina struggle a bit, lakini kwa upande wa wachezaji kama ataondoka, mimi ninavyotazama, kama ataondoka Aucho, yani Aucho akiondoka Yanga ita struggle sana kumpata Aucho mwingine, lakini kama ataondoka Djigui Diarra Yanga ita struggle sana kumpata Djigui mwingine, na kama ataondoka Mayele Yanga ina struggle kidogo kuweza kumpata striker wa aina yake, kwa sababu ni complete striker. Lakini kama wakisalia hao sione ajabu. Na kwenye benchi la ufundi kama ataondoka Kaze pamoja na Helmi Gueldich naweza ni kuona Yanga ika struggle, lakini nje na hapo sioni kama Young Africans wanaweza ka struggle kihivo, na mimi naamini wa pili sio Watiro, kwa hiyo inayo nafasi ya kuweza kufanya kitu kwa sababu wale waliokuwepo wengi wamebaki, walioondoka ni wachache. Nasreddine Mohamed Nabi hakuna hata umkamate mwenda wazimu hivi hawezi kuambia kwamba alikuwa mwalimu mwepesi. Ni mwalimu mzuri sana na ameitengeneza Young Africans ya ushindani, lakini kama watasalia wachezaji wengi absolutely wanaweza kucheza pengine kuliko hata nje ya kile anachokitaka mwalimu, kwa sababu mwalimu ana implement mbinu, wachezaji ndio wanaotekeleza mbinu yenyewe. So mwalimu anatambulisha tu kwamba tunaenda kucheza hivi na hivi na hivi, wachezaji ndio wawajibikaji wa kwanza na wa mwisho kiwanjani. Mwalimu aingie kupiga shuti pale, aingie kumalizia kichwa, ikipigwa cross, Mayele asipokaa kwenye njia ni shida ya Mayele, lakini Mayele akikosa goli one against one ni shida yake, sio shida ya Gamondi. So definitely naamini kwamba mwalimu ana nafasi ya kukuza uwezo wa wachezaji, lakini ana uwezo wa kutengeneza nafasi ya timu, but Bado siamini kama Young Africans imeshake kwa kiwango hicho.
Watu wengi wanaamini kwa sababu labda kuna mwalimu mpya kwenye benchi la ufundi. Kila mwalimu anakuja na mikakati yake, anakuja na machaguo ya wachezaji wake, labda anaweza akabadilika wachezaji. Striker mtegemezi alikuwa Mayele, akaja mwalimu amekuja Gamondi akaamua kumtumia mtu mwingine, labda kutokana na fakti kama hizo, yawezekana Young Africans ikaanza upya, na hapa ndipo ilipo hofu ya watu wengi.
Hakuna mwalimu ambaye anaweza kuwa na uthubutu huo wa kuja kubadilisha kikosi kizima kilichotoka kutoa ubingwa na yeye ni mwalimu mgeni. Mara nyingi ukiona mwalimu anafanya maboresho, mara nyingi hufanya kwenye eneo linalovuja. Eneo linalovuja kwa Young Africans ni fullback ya kulia ambayo Juma Shaban na Dickson Job ndo wamekuwa compete. Juma Shaban hajaonekana kwa siku za karibuni kuwa kwenye kiwango chake bora kama tunavyomfahamu. Inawezekana mwalimu aka struggle a bit kuweza kutengeneza, lakini kuna mtu kama nafasi ya kiungo nambari 10 haija relax. Stephane Aziz Ki bado hajaonesha kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa na watu wengi, ingali kwangu naona yupo the same, ameonesha ubora. So ni ngumu mwalimu kuja kumtoa mchezaji kama Mayele kwenye kikosi chake cha kwanza ama Djigui Diarra. Ni ngumu haswa, ingali huwa inatokea kwa sababu alikuwepo mwalimu Luke Mael, alipofika kataka Saidi Juma Makapu ndo awe beki wake, na kweli akacheza kwa ubora mkubwa. Huwa inatokea surprise za namna hiyo, lakini siamini kama Young Africans wanaweza kuwa na surprise hizo, kwa sababu au ndio wachezaji top stars. Mayele anayetafutwa barani Afrika huwezi kusema kwamba ni rahisi hivyo kumwachia. Leo Djigui Diarra anazungumzwa kama miongoni mwa top goalies. Hakuna nafasi ambayo unaweza kusema aondoke kirahisi. Na bahati nzuri anacheza mpira wa kisasa, mpira ambao anaweka chini, anaanzisha timu inacheza kutokea nyuma. So huwezi kusema kwamba kirahisi tu eti au unamuondoa kwenye kikosi Djigui, haiwezekani. So definitely hakuna nafasi ya yeye kubomoa kikosi cha Young Africa. Kuna nafasi ya kuongeza watu hasa kwenye maeneo ya mawings pamoja na maeneo ya mabeki wa pembeni, lakini kwa maana wale waliokuwepo sioni kama atabomoa kikosi.
Upete amekuja Miguel Gamondi. Kufuatilia CV yake, moja ya mafanikio yake makubwa ni kufika nusu fainali akiwa na Wydad Casablanca, wakati yeye akiwa ni kama technical director. Kwenye mataji yes, amezunguka kwenye vilabu vikubwa, lakini hana mataji makuu mengi kiasi hicho. Watu wengi wanajiuliza kocha huyu ambaye amestruggle hana mataji huko ambako ametoka, atakuja kurithi mikoba ya mwalimu Nasreddine Nabi ambaye ameshawazoesha wananchi kutoa mataji hasa kwenye ardhi ya Tanzania.
Mwalimu Miguel Angel Gamondi Argentina, ambaye amefanya kazi kama sporting director kwa muda mrefu, mkurugenzi wa ufundi na michezo, ama technical director, mkurugenzi wa ufundi kwa muda mrefu. Technical director ni mtu ambaye anasimama kama mkuu wa mwalimu, mkuu wa benchi la ufundi. Yeye ndo ana assessment ya kusema mwalimu huyo hafai, huyo anafaa. Siamini sana kama CV ni kitu cha muhimu. Mimi binafsi, mimi ukiniuliza Upete, huwa siamini sana kwenye CV. Ukichukua CV utakubaliana na mimi kwamba Yanga hakutakiwa kuwa na Nabi, sababu tangu mwaka 2012 alipofanya kazi kama msaidizi wa Joseph Marius Omog akatoa kombe la shirikisho. Nje na hapo hajawahi kufika fainali yoyote ya michuano ya Afrika. Amefika nusu fainali moja ya ligi ya mabingwa, amefika nusu fainali moja ya kombe la shirikisho. Akiwa kama kocha mkuu amecheza nusu fainali moja tu ya ligi ya mabingwa. Lakini pia hajadumu na timu yoyote kwa mwaka mmoja walau tangu mwaka 2012. So unaweza kujenga picha kwamba CV ni moja, atakachokuja kufanya hapa Tanzania ni kitu kingine. CV ya Nabi haikuwa kubwa kabla hajaenda Young Africans, lakini kafika Young Africans katengeneza CV. Mwalimu yote duniani ndivyo alivyo. Alifanya kazi nzuri sana Roberto Di Matteo na klabu ya Chelsea mwaka 2012 akiwa hana CV yoyote, alikuwa ni msaidizi tu. Alifanya vizuri sana Zinedine Zidane kuipa Real Madrid mataji matatu mfululizo ya ligi ya mabingwa. Kabla hajapewa nafasi alikuwa hana CV yoyote ya kuifundisha timu ya wakubwa. Alikuwa amefundisha Castilla, lakini baadaye akapandishwa Real Madrid kama msaidizi. So Kama mtu anaweza katoka Madrid akaifundisha akaipa ubingwa UEFA Champions League pamoja na La Liga, sidhani kama inaweza ikawa ni kitu surprise kwa mwalimu huyu kuja kufanya vizuri akiwa kwenye ardhi ya Tanzania.